Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali, pia uendelee kujifunza vitu vingi sana. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu mambo ambayo unatakiwa kuyaepuka kuyafanya wakati wa asubuhi. Nitaelezea vizuri na kuomba unisikilize vizuri kwa sababu ni muhimu sana kwa upande wako mpendwa wangu ambaye ni mwanafamilia yangu. Siwezi kukaa na hivi vitu nikawa mchoyo nisikushirikishe kwa sababu tayari ni mwanafamilia. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, yani bado hujasubscribe, basi usiondoke bila kusubscribe ili tuwe wanafamilia pamoja, na pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel. Nitaanza kwa kuelezea jambo la kwanza. Jambo la kwanza, vitu vya kuepuka katika wakati wa asubuhi. Hakikisha kama umeamka katika asubuhi yako, hakikisha kuwa unafungua dirisha au mlango kuhakikisha kuna baadhi tu ya mwanga ambao unaweza kupenya katika chumba chako. Ni muhimu sana. Kwa upande wa kiasili tunasema huo mwanga unaenda kukupa nguvu mpya katika asubuhi yako. Ni vibaya kama una chumba, umemaliza kuamka, unataka kwenda kwenye shughuli zako, basi hakuna mwanga ambao unauruhusu kuingia chumbani kwako, unakuwa ukiwa umejificha ficha sana. Hiyo inakuwa ni mbaya na pia itakusababisha na itakufelisha katika vitu vingi. Kwa ni vizuri kama utauruhusu mwanga wa aina yoyote ukaingia japo kwa dakika 5 katika chumba chako, hata kati unahangaika na vitu vyako kujiandaa kwenda katika shughuli zako, hakikisha kuna mwanga ambao unaenda kupenya kidogo katika nyumba yako au katika chumba chako ili kukupa baraka ambayo itakufanya uwe na siku njema. Kitu cha pili ambacho ni cha kawaida kabisa, usianze siku bila malengo. Yaani wewe unaamka tu asubuhi, haujajiwekea malengo kwamba siku ya leo nitafanya nini, nitafanya nini, basi siku yako itaenda kuwa mbaya kwa sababu unaanza siku yako bila malengo. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo nakushauri anza siku yako kwa malengo, kwamba siku yangu itaanza hivi na hivi, ili kukusaidia siku yako iwe nzuri na iwe njema na pia ya kupendeza. Pia kitu kingine cha kuzingatia mpendo wangu, usisikilize habari mbaya. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni kwenye mitandao ya kijamii, ila hakikisha hausikilizi habari mbaya kwa sababu zitakusababisha kudidimiza akili yako na pia kupoteza hali yako kiakili. Unaweza kufikiria vitu vingine, vitakusababisha usiwe na utendaji kazi mzuri na kufanya vitu vyako viwe vizuri sana. Kwa hiyo epuka sana kusikiliza habari mbaya popote pale. Kama hata ukisikiliza habari mbaya, ukiona habari mbaya, basi usiitilie maanani kwa sababu itaenda kuvuruga siku yako nzima. Ni vizuri sana kama asubuhi yako utaianza vizuri. Kitu kingine, epuka kulalamika bila sababu. Kuna watu wanapenda kulalamika bila sababu. Yaani yeye ameamka asubuhi, haijalishi ameamkaje, anaweza kaa tu ameamka vizuri, lakini ni mtu ambaye anapenda kulalamika au anapenda kujionyesha mbele za watu labda kwamba ana shida. Mtu anaweza kaa na hela pia, lakini utamsikia akilalamika, ah, mimi leo sina hela, ah, mimi leo sijui najisikiaje, leo sijui siku yangu naona kama ni mbaya. Usipende kulalamika kwa hivyo, kwa sababu itaenda kukupelekea siku yako kuwa mbaya. Inaweza ikawa sio kitu cha kawaida kufanya siku yako iwe mbaya kwa sababu ya kulalamika tu, lakini nataka kukumbusha mpendwa wangu, kila mwanadamu ana viumbe vyake ambavyo vinamzunguka. Watu wengi sana tunaamini kama malaika, lakini pia kuna viumbe ambavyo vinazunguka na kusikiliza tunavyoongea na kufanya mipango yako, kuifelisha mipango yako kuwa mizuri au kuwa mibaya. Sasa unapofikia pindi unalalamika kwamba sina hela, labda unazo, au unataka kuwa unalalamika ili kuonesha watu sasa sina, au unalalamika tu kwamba siku yako ni mbaya, basi vile viumbe ambavyo vipo lakini vipo vizuri na vibaya. Sasa vile vibaya vinaweza vikatumia mdomo wako kukufanya uwe na siku mbaya kweli, au kukufanya uwe na wakati mbaya kweli. Kwa hiyo epuka sana kulalamika bila sababu, hiyo itakusababisha upate matatizo. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujifunza vitu vingine. Pia nakukaribisha sana katika Kipindi kingine.